Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika Jicho Letu SADC. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa na kusemezana lau yaliyojiri katika mataifa 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Miongoni mwa yale tutakayoyasikia leo, Namibia yasherekea mavuno lukuki maonyesho ya kimataifa ya 2020 ya Dubai, yani Expo 2020 Dubai. Nchini Zambia, nchi hiyo yajiandaa kuchangamkia ofa ya mafuta bei nafuu kutoka Saudi Arabia. Lakini pia tutayamulika nchini Zimbabwe ambapo mpango wa kilimo wa kukabiliana na ukame umeleta matunda yanayopigiwa mfano hivi sasa. Mimi ni Esero Mafuru, karibu sana tuyafunue yaliyomo katika Jicho Letu SADC hii leo. Tuanzie nchini Namibia. Nchi hiyo imesherekea siku yake ya kitaifa katika maonyesho ya 2020 ya Dubai. Rais Hage Geingob wa Namibia amesema uwepo wa tukio hilo ni muhimu, akiwapongeza wenyeji wa Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuliandaa kwa mafanikio. Siku za kitaifa hupewa kila taifa mshiriki kwa heshima ya nchi hizo na viongozi wao. Taarifa yake Ndishishi Hamfungu wa Namibia inasomwa hapa studio kwa kina.
Katika jengo la Al Wasl, jukwaa na mahali pote pamerembwa kwa rangi za bendera ya Namibia. Rais Hage Geingob anasema Expo 2020 chini ya uwenyeji wa Umoja wa Falme za Kiarabu ni uga wa matumaini kwa kesho bora.
By hosting a remarkable Expo 2020 Dubai, you have indeed offered humanity an opportunity to build a better world and positively shape.
Kwa kuwa mwenyeji wa maonesho ya mwaka 2020 ya Dubai na kuyafanya ya aina yake, mwisho wa maonesho haya ni kufungua fursa mpya na mipaka mipya.
We have 7 days left before Expo closes its doors. However, the end of this Expo opens new horizons and new opportunities.
Waziri wa Ustamilivu na Mshikamano wa Falme za Kiarabu ametumia mwanya huo kuipongeza Namibia kwa kufikisha miaka 32 ya uhuru na kuitakia amani na uthabiti ili kuendeleza mashirikiano imara baina ya mataifa hayo mawili.
We share strong bilateral relations with Namibia and are considered one of Namibia's largest trading partners in the Arab world.
Tuna uhusiano imara na Namibia, nasi ni miongoni mwa washirika wakubwa wa kibiashara wa Namibia miongoni mwa nchi za Kiarabu.
Partnerships and cooperation such as research, innovation, and technology in order to achieve our desired goals for the development and prosperity of our nations.
Rais Geingob anasema maonesho hayo yamewaleta wageni zaidi ya 300,000 kwenye banda la Namibia na anatumaini hatua hizo zitachechemua uhusiano zaidi katika mataifa hayo mawili. Nimeridhishwa na ushiriki wetu kwenye maonesho ya mwaka 2020 ya Dubai. Haya ni matukio yenye kubadilisha uelekeo yanayoashiria mianzo ya mageuzi yetu. Tunapohitaji wabia wa uhakika kama Falme za Kiarabu.
We are here to seek collaboration and to draw from your experience, as I said. With our promotion of green hydrogen and commercial oil discoveries by international oil companies, Total Energies and Shell, Namibia is opening a new frontier in its developmental trajectory. These are game-changing events signaling the start of our transformation, for which we will need dependable partners.
Kutoka Namibia tuelekee Lesotho. Waziri wa mambo ya nje wa Lesotho, Masenate Ramakoya, amesema wajibu wa Baraza la Amani na Usalama wa Umoja wa Afrika ni wa kipekee sana kwa bara la Afrika, akiwataka wanachama wa baraza hilo kuwa waaminifu na kuhakikisha chombo hicho hakipotezi dira na umuhimu wake. Ametoa kauli hiyo wakati wa ufunguzi rasmi wa programu ya mafunzo ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika mjini Maseru nchini Lesotho. Taarifa yake Teyang Maraisani wa Lesotho inaarifiwa kwa kina hapa studio.
Chombo hicho cha kisiasa cha Afrika kimetajwa na kamishna wa masuala ya siasa, amani, usalama, Umoja wa Afrika kukabiliwa na changamoto mtambuka zinazohitaji uingiliaji wa baraza hilo katika kutatua mizozo kwa njia bora.
It is important that the imperatives of the African peace and security architecture and the governance architecture will also remain ever relevant as we go ahead.
Ni muhimu kwamba uhusiano wa kimuundo wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika na miundo ya serikali vyote vifanye kazi
The outcome of this induction will set the stage for the next 2 to 3 years work of the Council.
According to the chairperson of the African Union Peace and Security Council, Professor Mafa Sejanamane, this induction is meant to help the new.
kwa kuendana siku za usoni. Matokeo ya mafunzo haya yataweka jukwaa la namna ya kuenenda kwa miaka 2 hadi 3 ijayo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa baraza hilo, Profesa Mafa Sejanamane, amesema mafunzo hayo yatainua na kuwasaidia wanachama wapya wa Baraza la Amani na Usalama kuelewa majukumu yao na changamoto ambazo bara hilo linakabiliana nazo.
The process is moving towards the close. Security sector reform was also here, also seen as a key component. We are glad that the AU has provided the expertise to finalize the program, which should be completed before the end of this month.
Mchakato unaelekea kukamilika na mageuzi ya sekta ya usalama yametazamwa pia kama kiungo muhimu. Tunafurahi kwamba AU imetoa wataalamu kuhitimisha programu ambayo itatakiwa kukamilika kabla ya mwezi huu mwishoni.
It's not all doom and gloom. In the Gambia, for example, the situation has been normalized as a result of the intense assistance
Sio suala la dhila na kuchanua tu.
by both ECOWAS and AU Peace and Security Council.
Kwa mfano, nchini Gambia hali ya mambo imetengamaa kufuatia usaidizi mkubwa kutoka ECOWAS na Baraza la Amani la Usalama la AU. Waziri wa mambo ya nje Masepo Ramakoae amesema bara la Afrika limo kwenye mkwamo wa umaskini, ukosefu wa ajira na mdororo wa uchumi kutokana na janga la Uviko 19 na ongezeko la shughuli za kigaidi, hivyo kunalo hitaji kubwa la msaada wa Baraza la Amani na Usalama.
Manipulation of constitutions to extend the rule of some of our leaders when their terms expire may require that we revisit our long-standing governance institutions. Peace and Security Council, as a decision-making organ of the Union, has to stand firm.
Kuibagaza katiba ili kujiongezea muda wa kutawala kwa baadhi ya viongozi wetu wakati mihula yao inapoisha inatosha kutupa hoja ya kubadili taasisi zetu za utawala zilizosimikwa kwa muda mrefu. Baraza la Amani la Usalama kama chombo cha kufanya uamuzi sharti lisimame imara kuzikabili changamoto hizi zinapojitokeza.
Ya Lesotho kando, tuelekee nchini Zambia. Rais Hakainde Hichilema wa Zambia ametaka serikali yake kuchangamkia ofa ya kuagiza mafuta ya bei nafuu kutoka nchini Saudi Arabia. Rais Hichilema ametilia mkazo huo kufuatia ongezeko kubwa la bei za mafuta na mbolea kutokana na vita ya Urusi na Ukraine. Ameyazungumza hayo alipokutana na ujumbe kutoka Saudi Arabia ukiongozwa na mshauri wa mwanamfalme wa Saudia Ahmed Katani katika ikulu ya Lusaka nchini Zambia. Taarifa yake Brian Mwale wa Zambia inasomwa hapa studio kwa kina.
Pia Rais Hichilema amesema Zambia inatazamia kuyang'amua maeneo mengine yenye ushirikiano na Saudi Arabia. Ametoa mwito wa kuongeza uwekezaji na uhusiano baina ya watu na watu kutoka ufalme wa Saudia. Rais Hichilema amebainisha kufuatilia kwa karibu sekta ya utalii ya Saudi Arabia na juhudi zilizofanywa kuipelekea nchi hiyo kuwa kwenye usasa, kitu anachokitaka Zambia kuiga. Mkuu huyo wa nchi amemshukuru mfalme wa Saudi Arabia mwanamfalme kwa kuiunga mkono Zambia kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo ujenzi hususan hospitali mjini Lusaka. Ameomba usaidizi zaidi wa kifedha hasa ikizingatiwa kwamba amerithi nchi ikiwa kwenye mkwamo mkubwa wa kifedha. Rais Hichilema pia amesema Zambia inafurahi kuiunga mkono Saudi Arabia katika kusaka uwenyeji wa maonyesho ya kimataifa ya biashara mwaka 2030 na kwamba nchi hiyo itaendelea kutoa msaada wowote pale itakapohitajika. Kwa upande mwingine, Ahmed Kattan ameeleza kufurahishwa na namna Zambia ilivyojitolea kuiunga mkono Saudi Arabia kwenye mbio zake za wenyeji wa 2030 Expo. Akizungumza na wanahabari baada ya kuonana na Rais Hichilema, Kattan amesema yeye na rais walijadili masuala mbalimbali ya kuimarisha ushirikiano wa pande zote mbili na namna ya kuongeza uwekezaji. Ujumbe wa Ahmed Kattan umekuwa ukizuru nchi mbalimbali za Afrika.
Nam ya Zambia kando, tunapiga mwendo mpaka nchini Zimbabwe. Mazao yanayopandwa chini ya programu ya Mfuza Ntwasa nchini Zimbabwe yameonyesha kuwa himilivu katika hali ya ukame kufuatia njia hiyo ya utunzaji kuwaletea tija wakulima kwa ukubwa wake. Tapiwa Machemenze wa shirika la utangazaji Zimbabwe ametutumia taarifa inayosomwa hapa studio.
Mkulima mdogo Bernard Chimuche, umri wake ni miaka 51, kutoka shamba la Mount View huko Bindura, amevuna tani 3.5 za mahindi katika eneo lake Pfumvudza Ithwasa katika msimu uliopita na anategemea kuwa na mavuno zaidi katika mashamba 12 yaliyo kwenye mpango wa Pfumvudza.
Gore rineri ndakati wedzerei, ndakarima.
Mwaka huu nimefanya zaidi kuliko nilivyopanda heka 1.5. Ilikuwa ni ngumu, lakini mpango huu ulinisukuma mwaka uliopita na nikawekeza kila nilichovuna kwa msimu uliopita. Maafisa ugani wa Agritex wameeleza kwamba ufanisi wa mpango wa Pfumvudza Ithwasa umeonekana zaidi katika msimu huu wa joto kufuatia mvua zisizoharibika. Wakulima wa Pfumvudza wanasherehekea hatua hii ni kwa sababu mahindi yao yako kwenye hatua nzuri kiasi hata yakikosa mvua yatashamiri. Mwaka jana tulipata mvua nyingi, kwa hiyo mwaka huu tunashuhudia ufanisi zaidi wa Pfumvudza. Serikali ilitambulisha mpango huo mwaka jana kama mkakati wa kukabiliana na ukame baada ya utafiti ulioonyesha kwamba shamba la meta 16 hadi 39 linaweza kuzalisha nafaka za kutosha kwa familia ya kawaida kwa mwaka mzima.
Naam, kutoka nchini Zimbabwe tuelekee sasa nchini Namibia kwa mara nyingine. Raia wa Namibia walisherekea kumbukumbu ya miaka 32 tangu wapate uhuru wao Machi 21 mwaka 1990. Katika hotuba yake, rais wa nchi hiyo Hage Geingob aliangazia utawala wa kibaguzi wa ubaguzi wa rangi ambao uliwalazimu utawala mpya wa rais na mwasisi wa taifa hilo Sam Nujoma kukabiliana nao ana kwa ana kwa kuanzisha mageuzi yaliyofanya taifa hilo kuwa huru. Taarifa yake Kapiraule Kanji wa shirika la utangazaji la Namibia inasomwa hapa studio.
Akieleza mafanikio ya miaka 32 ya taifa hilo, Rais wa Namibia amekiri kwamba nchi hiyo imepiga hatua kubwa katika kuifanya miundombinu yake kwa ya kisasa kwa kiwango cha kimataifa, ikiwa ni pamoja na bandari na barabara kwa gharama dola bilioni 7 kila mwaka ili kuwalinda raia milioni 1 walio katika mazingira magumu. Nchi pia imeendeleza utoaji wa maji safi ya kunywa na usambazaji wa umeme vijijini, upatikanaji wa huduma za afya ya msingi, elimu na maendeleo ya ICT. Geingob ameshikilia kuwa amani, utulivu na ustawi vinasalia kuwa muhimu kwa azma ya Wanamibia. Rais Geingob pia amepinga dhana kwamba Namibia katika miaka 32 ya taifa hilo hali ya demokrasia ni mbaya zaidi ikilinganishwa na utawala wa kibaguzi kutokana na kile wanachodai kuwa ukosefu wa usawa, ukosefu wa ajira na umaskini. Geingob amesema alialika vyama vya upinzani vya kisiasa kwenye ikulu hivi karibuni ili kushiriki fursa mpya za kiuchumi kama vile green hydrogen ili kuandaa hali ya umoja katika ujenzi wa taifa kwa wote. Mpango wa hydrogen ya kijani unalenga kubuni nafasi za kazi 20,000 katika miaka inayofuata, kuongeza uzalishaji wa umeme na kuvutia uwekezaji katika miundombinu kwa thamani ya dola bilioni 6 za Kimarekani. Mfuko wa fedha wa umma wa Namibia unatafuta angalau kupata mapato ya dola milioni 800 kila mwaka. Anasema utawala wake una nia ya kubuni sera za kuvutia uwekezaji wa nje wa moja kwa moja ili kukabiliana na tishio mara tatu la ukosefu wa ajira, umaskini na ukosefu wa usawa. Rais Geingob alisisitiza kuwa rushwa si jambo la kawaida nchini Namibia. Aliwataka wananchi kuendelea kuwa wastahimilivu na kutovumilia mambo yatakayowarudisha nyuma wa Namibia, ikiwemo ukabila, mmomonyoko wa maadili, mimba za utotoni, ukatili wa kijinsia na ukatili kwa ujumla.
Na wakati tukiendelea kupata tafakuri ya kule Namibia, na sasa tukatazame ubadilishanaji wa viwango vya fedha kwa nchi wanachama wa SADC dhidi ya dola ya Marekani. Ubadilishanaji huo wa viwango vya fedha kwa nchi wanachama wa SADC dhidi ya dola Ya Marekani ni nafasi inayotupa mwendo wetu kuelekea tena Namibia. Wizara ya Mazingira, Misitu na Utalii ya Namibia imezindua mradi wa Gizi UNESCO chini ya kauli mbiu kukuza utalii endelevu na ushirikiano wa sekta binafsi kwa maendeleo jumuishi ya jamii ili kukabiliana na janga la Uviko 19. Absalom Shilume wa Namibia ametutumia taarifa ifuatayo na inasimuliwa hapa studio.
Mradi huo unalenga kushughulikia baadhi ya athari za kijamii na kiuchumi za Uviko 19 kwenye utalii na mambo ya kale na pia kuharakisha ufufuaji wa sekta hiyo ili kulinda maisha na kubadilisha sekta hiyo kuwa jumuishi zaidi na endelevu. Pia mradi huo utakuwa na mafunzo na kuunda nafasi za kazi kwa wafanyakazi wa sekta hiyo na vijana wasio na ajira. Mafunzo yataundwa kwa mchanganyiko wa mafunzo ya mtandaoni na kozi ya kujifunza iliyochanganywa ambayo itafanyika katika maeneo husika. Kupata kozi zote mbili kutatolewa mfumo ambao utawezesha, lakini sehemu ya pili itaangazia uundaji wa nafasi za kazi za muda mfupi kwa wafanyakazi wa hoteli na vijana wasio na ajira kupitia utumiaji wa fedha taslimu. Waziri wa Mazingira, Misitu na Utalii Pohamba Shifeta amehimiza jamii kujenga uhusiano na maeneo ya asili, akisema uhusiano kati ya malikale, utamaduni na utalii wa mazingira ni muhimu kwa shughuli za kiuchumi na maisha. Ni tamaduni na urithi ambao utafurahisha na kuleta watu mbalimbali duniani kote. Jamii yetu inahitaji viungo imara kati ya tovuti za kihistoria, vivutio vya asili na maisha ya watu wa kiasili ambayo hutoa ubora wa watalii wa kitamaduni.
Kutoka huko Namibia tuelekee Zambia sasa. Afisa mifugo mjini Lusaka nchini Zambia, Dr. Patricia Bwalya amesema timu za ufuatiliaji ziko kazini kutathmini maeneo ambayo yameathiriwa na homa ya nguruwe. Akizungumza na kituo cha runinga cha ZNBC, Dr. Bwalya amesema kwamba mashamba hayo yana visa vya nguruwe walioambukizwa na tayari wamewekwa karantini ama wametengwa. Taarifa yake Mary Kachepa wa shirika la utangazaji la Zambia inasomwa hapa studio.
Homa hiyo ya nguruwe nchini Zambia ilikuwa imesambaa katika wilaya sita mkoani Lusaka. Akizungumza katika machinjio yaliyopo eneo la Chibolya, Lusaka, mkurugenzi wa chama cha ushirika wa uwekezaji wa mifugo Crispin Chisenga alisema wanatambua kuzuka kwa ugonjwa wa homa ya nguruwe na zuio la kuuzwa kwa nguruwe na mazao yake. Bwana Chisenga amesema wameacha kuchinja nguruwe au kumruhusu mfugaji yoyote kupeleka mifugo hiyo kwenye soko la ushirika. Alisema ushirika huo umeanza kutoa hamasa kwa wanachama na wakulima wake kujua juu ya mlipuko huo na kwamba wasipeleke nguruwe kwenye machinjio. Naye Mukuni Mukuni ambaye ni mfanyabiashara wa Wanare na ni mfanyabiashara na mwanachama wa ushirika aliwashauri wafugaji kujikita katika uuzaji wa mbuzi na mifugo mingine hadi ugonjwa huo utakapokwisha.
Tuna mguu wetu unasalia hapo Zambia bado. Rais Hakainde Hichilema amesema utawala wake utajikita katika kuimarisha utawala wa sheria na demokrasia kama nguzo kuu katika kudumisha haki za binadamu na uhuru wa kimsingi. Rais Hichilema amesema hayo Ikulu mjini Lusaka wakati wa mazungumzo na kamishna mkuu wa Canada nchini Zambia, ambapo ametoa wito wa kuimarishwa na kwa uhusiano kati ya Zambia na Canada, ikiwemo kuanzisha rasmi kwa ubalozi wa Canada nchini humo. Taarifa yake Ruth Chainda kutoka Zambia inasomwa hapa studio.
Rais Hakainde Hichilema amefanya mazungumzo Ikulu na kamishna mkuu wa Canada nchini Zambia, Pamela O'Donnell, juu ya uhusiano baina ya nchi hizo mbili, ambapo amesisitiza kuimarishwa zaidi kwa uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano kwenye masuala ya uchumi. Kwa upande wake, kamishna mkuu wa Canada Pamela O'Donnell alisema Canada na Zambia zitaendelea kushirikiana na itaimarisha ushirikiano katika masuala mbalimbali yatakayoboresha nchi hizo mbili. Bi O'Donnell pia alipongeza Zambia kwa hatua iliyofikiwa, huku IMF ikisema kuondolewa kwa ruzuku ya mafuta na umeme kutaokoa pesa na kupelekwa katika maeneo yenye uhitaji. Wakati huo huo, Rais Hichilema pia amekutana na kamishna mkuu wa Uganda nchini Zambia, Richard Kabonero, ambaye alikuwa akiaga. Kabonero amesema uhusiano kati ya Zambia na Uganda ni wa siku nyingi na umeendelea kuimarika.
Kutoka Zambia tunasogeza mwendo wetu mpaka Zimbabwe. Dunia ikiwa imeadhimisha siku ya maji tarehe 22 mwezi huu, watunga sera nchini Zimbabwe wametakiwa kuyatazama na kuyashughulikia masuala ambayo yanaathiri upatikanaji wa maji safi na salama katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Tendai Munengwa wa shirika la utangazaji Zimbabwe ametutumia taarifa hii na inasoma hapa studio.
Haja ya kuwekeza katika uhifadhi wa vyanzo vya maji vilivyopo na vyanzo vya maji vya chini ya ardhi iliangaziwa katika maadhimisho ya siku ya maji duniani mjini Harare. Mwakilishi wa UNESCO katika maadhimisho hayo, Profesa Lydia Arthur Brito, alikuwa wazi juu ya matishio ya uchafuzi wa vyanzo vya maji chini ya ardhi na jinsi shirika hilo linavyosaidia utoaji wa maji salama ya kunywa kupitia ufadhili wa dola za Marekani milioni 5. Nina furaha kuwajulisha kuwa mradi wa maji chini ya ardhi ambao uliendelezwa na UNESCO kwa niaba ya Zimbabwe uliidhinishwa hivi karibuni. Mradi huu wa dola milioni 5 unaoitwa kuimarisha uwezo wa jamii wenyeji kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kupitia matumizi endelevu ya maji ya ardhini nchini Zimbabwe utatekelezwa na UNESCO na kutekelezwa na Wizara ya Kilimo kwa kipindi cha miaka 4. Naibu Waziri wa Ardhi, Kilimo, Uvuvi, Maji na Maendeleo Vijijini nchini Zimbabwe, Douglas Karoro, alitoa dira ya pili ya Jamhuri ya kutumia maji ya ardhini kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu iliyokuwa inasema maji ya chini ya ardhi kufanya visivyoonekana. Maadhimisho ya mwaka huu yanakuja wakati maji ya chini ya ardhi yanachukua jukumu kubwa katika azma yetu kama nchi ya kutimiza wajibu wetu chini ya SDGs ambayo inalazimisha nchi wanachama kuweka hatua na mipango thabiti ya kupunguza idadi ya watu kukosa maji safi na salama kutumia rasilimali za maji chini ya ardhi. Tumeanza safari ya kuchimba visima 35,000 kwa wanavijiji na 9,600 kwa shule nchini kote. Siku ya maji duniani imeadhimishwa huku upatikanaji wa maji ukiwa na changamoto katika maeneo mengi ya mijini nchini Zimbabwe.
Taarifa hiyo ya Tendai Munengwa iliyosomwa hapa studio inatupa nafasi sasa kuelekea utabiri wa hali ya hewa ambao unamulika miji mikubwa kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Nafasi ya utabiri wa hali ya hewa ndiyo kusema mwisho wa Jicho Letu SADC kwa siku ya leo. Nikushukuru sana na kwa niaba ya wote waliokufikisha haya, mimi ni Aseru Mafuru. Endelea kuwa na TBC1 katika vipindi vingine vinavyofuata.